Unaweza ukawa kwenye mahusiano na bado ukawa single. Unalitambua hilo? Ni mimi tena ndani ya Funguka na Mimi TV. Leo nipo hapa kukuelezea sifa na tabia sita za watu walio single, yaani watu ambao hawako kwenye mahusiano au ndoa. Kwanza kabisa, kwa wewe ule subscribe channel yetu ya YouTube, ni kushukuru sana, maana wewe ndiye unaipa nguvu Funguka na Mimi TV kuandaa mada za moto zenye uzito wake kila siku, na kweli hatuachi kufunguka na wewe. Acha nianze na sifa namba 1, sifa ya kwanza ya mtu aliye single. Namba 1 ni mpweke. Mtu aliye single anatamani sana kujichanganya na watu muda wote, kuitafuta faraja na furaha. Ukiwaona watu hawa ili wagundue, wanapenda sana kuchekacheka, hasa wadada. Kwa wanaume anashabikia sana stori za mapenzi, unaweza kuta ndiye mwalimu wa mahusiano. Nje ya hapo wanakuwa kivyao vyao sana, yani kipwekepweke, tunasema alone. Namba 2 ni watu wenye msongo wa mawazo. Unaweza fanya kubashiri mambo yote, lakini sio jambo hili. Kadri unavyozungumza na mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano, unakuja kugundua kuwa anawaza mengi sana, anasumbuka kimawazo, na moja ya mawazo yao ni haya: anafikiria juu ya mpenzi anayetamani awe naye, anafikiria sana kuhusu maisha na mahusiano, yaani kuna namna anajaribu kuyawekea balance yaendane. Anawaza sana mahusiano yake yaliyopita, namna yalivyokuwa. Nilimsikia mwanasaikolojia mmoja akisema mawazo makuu yanayomsumbua mtu aliye single. Nilishtuka kidogo niliposikia. Alisema hivi, mtu aliye single mawazo yanayomsumbua sana ni mawazo ya ngono. Okay, namba 3, sifa ya mtu aliye single, umwelezi eti kuna Juliet na Romeo waliokufa pamoja kulipambania penzi lao. Hizo hadithi atakwambia ziishie huko huko uzunguni, kwake hizo stori hazipandi kichwani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alishawahi kupenda lakini hakupendwa kama alivyotegemea, akabaki kuumizwa, hivyo akayakatia tamaa mapenzi. Namba 4, wabinafsi na wachoyo. Aina hii ya watu walio single wapo wengi sana nchini Tanzania kuliko unavyodhani. Single wengi ni wabinafsi, wanajipenda sana, hawajali wenzao. Mtu aliye single anajifikiria yeye tu peke yake, ndio maana halisi ya kwamba ni wabinafsi na tena ni wachoyo, hawajali wenza wao. Kwa mwanaume anafikiria sana gharama atakazotumia akiwa kwenye mahusiano na mwanamke, na kwa mwanamke anajali sana hisia zake. Kama asipotoshelezwa na mwanaume wake, yupo radhi avunje mahusiano, awe single ili awe huru kujitafutia mtu atakayemridhisha. Namba 5, yupo huru sana kupitiliza. Mtu yeyote ambaye hayupo kwenye mahusiano au ndoa, mtu huyu yupo huru sana kwenye kila kitu: kwenda mahali popote, kurudi muda wote, kula chakula chochote, kuvaa kivyovyote, kula muda wowote, hata kuongea chochote kile. Raha zaidi ya mtu aliye single ana uwezo wa kufanya jambo lake lolote, kwani hakutakuwa na mtu wa kumwekea mipaka, kwani hana mtu ambaye ni mzigo kwake. Ana muda wa kutosha kufanya mambo yake kuliko yule aliye kwenye mahusiano. Tumalizie na namba 6 kati ya sifa na tabia za watu walio single tulizokuandalia siku ya leo. Hii ni kubwa zaidi. Moja ya sifa ya mtu aliye single ambayo pengine kizazi cha sasa hawana sifa hii. Sifa ya mtu aliye single ni mwenye kufuata misingi ya kimungu, yani anafuatisha sheria za kidini. Vitabu vyote vya kidini vinaweka wazi sheria za kimungu kukemea juu ya swala la kuzini. Shiriki tendo la ndoa ama mapenzi ikiwa umeingia kwenye ndoa iliyohalalishwa mbele ya watu na kiongozi wa dini ambaye Mungu mwenyewe amemtia mafuta kuthibitisha hilo. Hivyo kuna walio single ambao wanaepuka kuwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa ili kujilinda kuto kuingia kwenye dhambi hii ya uzinzi. Hii ya mwisho ndio tamu zaidi, pengine hukutaka kuisikia, lakini leo injili imekufikia. Sema amen. Na hapo ndio tumefikia mwisho wa sifa na tabia sita za watu walio single ambao hawapo kwenye mahusiano au ndoa. Hii ni Funguka na Mimi TV. Najua bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu na unapenda kusikia mengi zaidi kutoka Funguka na Mimi.
Basi kunjua sura, fungua roho, nenda sasa YouTube, tafuta Funguka na Mimi TV, kisha fanya kusubscribe. Kuna maudhui mengi sana kuhusu wewe yapo pale. Elimu ya maisha isiyofundishwa darasani, Funguka na Mimi TV tunakusogezea karibu, tunafunguka na wewe. Tukutane kwenye video inayofuata. Hakika tutatimiza ndoto. Chao.